Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, watu wengi tulishuhudia taarifa ya msanii Rayvanny baada tu ya kuthibitisha wazi kwamba kwa sasa hivi na yeye anamiliki gari zuri, gari ambalo bana kwa hapa Afrika Mashariki yeye atakuwa ni msanii wa pili kumiliki gari hilo aina ya Rolls Royce. Sasa baada tu ya msanii Rayvanny kuposti gari lake kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha wazi ni kwa namna gani na yeye ni msanii wa kimataifa, bana aliibuka mzazi mwenzake Fahyma na kuanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii taarifa mbalimbali kuhusiana na hilo gari ambalo msanii Rayvanny anatamba nalo kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi tunafahamu Rayvanny pamoja na Fahyma wameachana kwa sasa hivi, ni mtu na mzazi mwenzake. Sio jambo rahisi kuachana na mtu wako alafu kuendelea kufuatiliana. Ni kama vile Fahyma bado anamuhitaji msanii Rayvanny na ndiyo maana anamfuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa msanii Rayvanny imekuwa ni tofauti. Yeye tunaweza kusema alipitia maumivu katika mahusiano yake haya na Fahyma kipindi cha mwanzo tu baada tu ya wawili hawa kuachana, tulishuhudia Rayvanny alihangaika huku na kule kwa ajili tu ya kulirudisha penzi lake, lakini ilikuwa ni ngumu na Fahyma aligoma moja kwa moja kumsamehe Rayvanny na ikawa ngumu kwa wawili hawa kurudiana pamoja, na Fahyma akaweza kufunguka wazi kuhusiana na hilo gari aina ya Rolls Royce, na Rayvanny amedai amelinunua kwa thamani ya zaidi bilioni 250. Sasa unaweza kuona ni gari la thamani sana na ni gari ambalo lina gharama kubwa sana. Rayvanny ana kipato gani kikubwa ambacho kinasababisha kinampa kiburi mpaka yeye kumiliki gari la aina ya Rolls Royce lenye thamani ya zaidi bilioni 250? Na Fahyma alifunguka wazi kwenye mitandao ya kijamii, aliweza kujirekodi video na kuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kuanza kuzungumza, ebana, Rayvanny anadanganya, Rayvanny hilo gari amehongwa na mpenzi wake ambaye ni mzungu, na huyo mzungu ndio aliyosababisha Fahyma na Rayvanny wakaachana, kwa sababu Fahyma anakwambia kipindi ambacho Rayvanny alienda kufanya show nje ya nchi bana, alisababisha au tunaweza kusema ilitokea mtafaruku kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny baada tu ya Rayvanny kurudi hapa nchini Tanzania. Basi Fahyma akafahamu wazi kwamba Rayvanny alipata mtu huko nje. Sasa baada ya kupata mtu basi ikawa mambo mengi sana kwamba Fahyma anatamani yule mtu aachane na Rayvanny, lakini Rayvanny ni kama vile alikuwa hataki kuachana na huyo mzungu kwa sababu unaambiwa basi huyo mzungu ana maokoto mengi sana. Sasa Rayvanny siku ya leo ameamua kumjibu Fahyma kwamba anasema hilo gari yeye ameongwa, hana uwezo wa kununua hilo gari. Kivipi yani? Ukiangalia Rayvanny ni msanii ambaye anafanya hit song nyingi zinasonga mbele, anapata pesa nyingi sana kupitia mtandao wa YouTube. Ukiangalia msanii Rayvanny bana anamiliki record label yake Next Level Music, japokuwa record label yake hiyo haiingizi chochote, na hiyo yote ni kutokana na Rayvanny hajawahi kabisa kupata bahati ya kusajili wasanii ambao watafanya vizuri katika record label yake hiyo. Sasa Rayvanny bana siku leo ameweza kuwa na interview na waandishi wa habari na kuanza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Fahyma, lakini pia kuhusiana na hilo gari lake aina ya Rolls Royce. Ametumia mbinu gani mpaka amepata pesa nyingi kiasi hicho, bilioni 250 na zaidi. Sio jambo la mchezo wala sio jambo la kitoto, ni pesa nyingi sana. Sasa Rayvanny amemjibu Fahyma na kudai kwamba kitu ambacho yeye anakifahamu bana, huyo ex wake anamuonea wivu, na kwa sasa hivi kitu ambacho anakiangalia ni maisha yake. Ameamua kufocus na maisha yake na wala hatamani sana kumuongelea ex wake, na pia hatamani sana kuongea maisha ya ex wake, kwa sababu ukiangalia Fahyma ataendelea kubaki kama ex wake, lakini pia ataendelea kubaki kama mzazi mwenzake tu. Ukiangalia wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume, na hivyo basi tumeshuhudia mara nyingi sana Rayvanny huwa anakwenda kumchukua mtoto kwa Fahyma na kwenda naye katika manunuzi na kwenda naye kuenjoy naye. Yeye kama baba anaendelea kuplay part yake vizuri sana. Anashangaa mzazi mwenzake ni kwa nini anaendelea kumfuatilia maisha yake, na huku ukiangalia tayari hao watu wawili wamekwisha achana. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.